Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masoud Ali Mohamed ametaka jamii na serikali kuendeleza kuwakumbuka wazee na viongozi waliokwisha kutangulia mbele ya haki kwa kuwaombea dua, kwani kumbukumbu za namna hii zina umuhimu mkubwa kwa taifa na jamii kwa ujumla.
عذابه وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييت.
Amesema hayo baada ya kumaliza kwa dua ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi huko Migombani nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Fanya kisomo hiki na tumefanya ziara kwenye kaburi la mzee wetu, kiongozi wetu, rais wa awamu ya pili wa Zanzibar, mzee wetu Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi. Kumbukizi za namna hii kwa viongozi wetu na wazee wetu zina maana kubwa sana kwa taifa letu. Na jambo kubwa kwanza ni kuwakumbuka kwa mchango wao mkubwa walioutoa kwa taifa hili. Lakini jambo kubwa pia ni kwetu sisi ambao kama viongozi sasa na wananchi kwa ujumla kujifunza kwa yale yote ambayo waliyafanya katika uongozi wao. Viongozi wetu hawa walitumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa. Walitumikia taifa kwa uzalendo uliotukuka na walimtanguliza Mwenyezi Mungu katika kuwaongoza watu. Kwa tunao wajibu kwa kiasi kikubwa na sisi kwa sasa wakati wa kumbukizi hizi kuyaenzi yale. Tunapoyaenzi, moja, tunaendelea kuleta taswira njema kwa taifa, lakini pia tunalipa nafasi taifa kupiga hatua mbele katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hili ni jambo jema sana na lina kila sababu ya kuendelezwa. Lina faida kwa wananchi, lina faida kwetu sisi kama binadamu. Kwa hiyo kumbukizi hizi, nirudie kusema, tunayo haja ya kuziendeleza. Pia familia hizi za viongozi wetu zinapata nafasi nazo kuona, kwa maana kwa namna yoyote wakati viongozi wetu hawa wakiwa katika mapambano kama familia, pengine zilipoteza ukaribu kwa namna moja au namna nyingine. Kwa tunapozifika na kuzifariji kwa kushirikiana, kwa kuomba dua, bado tunaonesha kuzijali, na huo ndio binadamu na huo ndio utu ambao tunataka kuendeleza.
Aidha, Waziri Masoud ameitaka serikali na jamii kuendeleza kuyadumisha yale yote yaliyoasisiwa na viongozi hao waliokwisha kutangulia mbele ya haki, kwani yale yote walioyafanya yamekuwa na mchango mkubwa kwa taifa na jamii.
Kama taifa, kama nilivyosema awali, kama taifa tunachoelewa ni kwa maana leo tuko hapa katika kumkumbuka ama kumwombea dua mzee wetu Rais wa awamu ya pili Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi, lakini pia tuko katika maombolezo ya rais aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kimsingi kama taifa pia tunatakiwa kuendelea kama nilivyosema awali kuyaenzi. Kuwaenzi viongozi hawa si kuwaenzi tu kwa kukumbuka tarehe za vifo vyao, si kuwaenzi tu kama tulikuwa na rais wa awamu fulani ameondoka na akaishia hapo. Kuwaenzi kiuhalisia ni kuendeleza yale walioyaamini, yale walioyasimamia, ambayo yalikuwa yanalenga kuleta mustakabali mwema wa taifa letu.
Kwa upande wake, mtoto wa marehemu Sheikh Aboud Jumbe amesema kitendo kinachofanywa na serikali cha kushirikiana na familia kwa lengo la kuwaombea dua viongozi na wazee waliofariki, wao wanalifurahia kwa sababu inaonyesha kuheshimika kwa mchango iliyotolewa na viongozi hao.
Jambo hili linalofanywa na serikali kwa kweli sisi tunalishukuru na linatufurahisha, kwa sababu hii inaonyesha kiasi gani serikali inaheshimu mchango wa wazee wetu hawa walioongoza nchi hii ambao sasa hivi wameshatangulia mbele za haki. Ni faraja kubwa kwetu sisi, maana kuna nchi nyingine mtu akishatangulia mbele za haki basi tena anasahaulika. Lakini kitendo hichi cha kila mwaka kufanya dua hii kwetu sisi inatufariji sana, na ni kitendo cha heshima wanayotoa kwa mzee wetu, lakini pia ni faraja kubwa kwa familia.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.